Haujambo, ni wakati wa kuangalia yale yanayotokea ndani ya Hollywood na hivi ndivyo mambo yanavyokuwa. Bado wanashirikiana katika masuala ya kifamilia, lakini wametalakiana. Wanataka kujaribu kwa mara nyingine tena kuona kama wanaweza kulilinda penzi lao. Na mapenzi hayana umri. Akiwa na miaka 66 amemuoa binti mdogo wa miaka 34. Yote haya utayaona hapa katika Zulia Jekundu na VOA. Naitwa Mkamiti Kibayasi, hili ni Zulia Jekundu na VOA Swahili.
Can you tell me if it's true, the rumors? Not today?
Hii ni kuhusu mahusiano yanavyodorora na kuchipukia huko Hollywood baada ya miaka 10 ya ndoa yao. Hivi sasa Ben Affleck na Jennifer Garner wameweka bayana kwamba wametalakiana, lakini jambo zuri kwa wote ni kwamba wanabaki kuwa marafiki wakiwatunza watoto wao watatu. Wote wanaishi katika nyumba moja huko California. Naye Katy Perry amerudiana tena na John Mayer. Wawili hawa wana historia yao nao, kwani ni mara ya 4 kufanya hivi, lakini safari hii inaonekana tofauti. Wapenzi hawa wamekuwa wakijifunza kitu katika penzi lao, kwani wanaonekana wenye furaha mno na kuwa pamoja na kukumbuka yale yaliyotokea siku za nyuma ili waweze kutengeneza penzi lao kuwa zuri. Nakumbuka kwamba Katy Perry alitoka katika jarida la Forbes kama celebrity wa tatu anayelipwa kitita cha fedha kwa mwaka 2015. Anapokea dola milioni 135 katika miezi 12 iliyopita. Penzi nalo halina macho wala umri. Billy Joel akiwa na miaka 66 amefunga ndoa na Alexis Roderick mwenye umri wa miaka 34 na tayari wanatarajia kupata mtoto wao. Wawili hao walifunga ndoa kwenye sherehe za 4th of July. Miongoni mwa waliohudhuria ni pamoja na gavana wa New York Andrew Cuomo na mtalaka wa zamani wa Billy Joel Bi Christie Brinkley.
He's an idiot. They all share the same goal: to serve the most despicable master around.
Na sasa basi, hebu tuzungumzie kuhusu baadhi ya movie zilizoongoza baada ya Dinosaur Minions kuongoza mauzo wikiendi hii, pale movie ya vibonzo vya Despicable Me ikiwa imeingia mjengoni hii leo.
Finding a master was easy.
Kumbuka weekend ya 4th of July ilitanda na movie ya Terminator Genisys ya Arnold Schwarzenegger. Hizi ni movie 5 za juu zilizoingiza mauzo kwa wingi mno box office.
Ooh. Oh.
Shukrani mtazamaji wangu kwa kuwa nami katika Zulia Jekundu na VOA Swahili. Angalia video mpya kabisa za muziki. Naitwa Mkamiti Kibayasi na tukutane tena wiki ijayo. Kwa sasa nasema kwa heri.
I wanna take shots with somebody. Shots, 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 shots. I wanna leave with somebody. Come on, come on. And we ain't gotta tell nobody. We ain't gotta tell nobody. Nobody.
Why can't everybody know what's good? But some gon' hate what's new.
Habari ipi iliyokuvutia zaidi katika kipindi cha leo? Tuandikie kwenye Facebook kupitia facebook.com/VOA Swahili na Twitter @VOA Swahili, tag VOA Swahili.